Ya Katoliki hii. Tabiri kama kwa hapa kweli.
Ndio.
Marko 6:3.
Tena pale.
Tunasoma inasema.
Je, huyu shuka pale
Si yule seremala mwana wa Maria na ndugu ya Yakobo na Yose na Yuda na Simoni na dada zake.
mwana wa Maria na ndugu ya Yakobo na Yose na Yuda na Simoni na dada zake.
Je, si wako huku kwetu?
Je, si wako huku kwetu? Eske hapa nani? Bandugu ya Yesu bali. Maria zalaka mwenye nani watoto?
Amen.
Yesu tu hapa watoto mwenyewe Maria ndiye zalaka. Maria zalaka mwenye nani watoto?
Amen, amen.
Amena.
Amina.
Nani ile kusema kama je Maria ni ya kwangu. Maria peke yake iko naomba. Maria anaomba kama anangojea Roho Mtakatifu. Na wengine nani wa mitume? Maria sio kuombewa. Amena.
Amen.
Maria alikufa naye anangojea. Maria alikufa kifo kizuri. Maandiko sijui kama Maria sio mbaya hapana. Maria alikufa mzuri mzuri, maana hakuna andiko ya shuhuda kama Maria sio dhambi, hapana. Maria ataishi milele nani? Na Yesu Kristo. Ila Maria sio ya kuombewa. Sisi tunampenda Maria kuliko Wakatoliki. Amena.
Amen.
Tunampenda Maria kuliko Wakatolika. Juu kupenda mtu hawezi mtu kufanya nini? Kusema uongo. Hawezi mtu kufanya nini? Kusema nini uongo? Hakuna nafasi Maria sema kama mie mtoka mie mnaniomba wapi?
Hakuna kabisa.
Wapi?
Hakuna.
Tunampenda Maria kuliko nani? Wakatolika.
Amen.
Tunapenda Maria yani sisi mimi Wakatolika. Amena.
Amen.
Zaidi tena Wakatolika. Ndio maana tunaambia watu wote wenye wanasemea Maria uone kwamba Maria ndio wa kuombewa. Maria haiko ya kuomba. Maria naye alikuwa anaomba. Amena.
Amen.
Kama ni maswali ya kuuliza, kuja ulize. Amena.
Amen.
Najua hapa tumefukuzwa, tuondoke, ila siku ya leo tunawaaga hapa. Amena.
Amen.
Amena. Na sisi ikifika fasi tunahubiri Injili, wakaondoka tunaondoka kwa shindana.
Amen. Amen.
Maana ujumbe wa Mungu tunaufikisha, ila wa Mungu wasikie. Hatuhubiri dini ya mtu, tunahubiri watu kwa Yesu Kristo. Na yeye tunaonyesha makosa ya madini. Ile madini yenye kinyume na maandiko, ifuate Yesu Kristo. Yesu ndio njia na kweli na uzima wa milele.
Amen.
Ukikufa na imani ya Mungu, imani ya msalaba, unapotea. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yesu ndio nani? Mungu wa kweli.
Kweli na uzima wa milele.
Kama batizo wako matatu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Biblia nzima hakuna nafasi mtu kubatizwa kwa nini? Majina ngapi? Matatu.
Amen.
Biblia nzima batizo fika jina gani? La Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shanga Yesu Kristo. Yaani Yesu nani?
Anastahili sifa na
Ndio njia na kweli na uzima ndani wa milele.
uzima wa milele.
Nje ya Yesu hakuna uzima. Sioni haya kwa ajili ya habari njema. Habari njema ndani yake mna uzima.
Amen.
Habari njema ndani yake mna wokovu.
Amina.
Ndugu zangu, yote ndani ya Mungu. Neema ingaliki, neema itakwisha.
Amen.
Naombeni yote, neema ingaliki.
Amen.
Kama panapanda jalia, mpokee Yesu Kristo. Usikufe hii Mungu, ukikufa hii Mungu na jehanamu. Ipo siku utaulizwa, je, ulisikia kwa kusikia?
Amen.
Yohana 15, Mungu atakuuliza. Neno nasikia leo, mbingu zitakuuliza. Leo utaipuzia, leo unaikanyaga, na mbingu itakuuliza. Ile siku utakayopita pale, wewe utauliziwa, wewe utauliziwa. Ukitoka kwenye dunia, mbingu itakuuliza.
Amen.
Leo kuna 14 janvier, andika date ya leo 24, mbingu itakuuliza. Angalia pale vile.
Yohana 15:22 inasema, kama nisingalikuja na kusema nao,
Kende. Ndio. Kama nisingalikuja sema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa
wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana maneno ya kusema juu ya dhambi zao.
hawana maneno kusema juu ya dhambi zao.
Amen.
Amena.
Amen.
Hivi unasikia tu dhambi yako na Kristo. Ukikufa kinyume ya Kristo, najua leo ubiri kwa roho, iko siku ya ubiri utafuta watu.
Amen.
Najua problem c'est quoi? Sasa kwa mambo kwa maslahi. Mambo iko basi tu. Iko siku utatamani kujua kweli ya Mungu na kweli ya Mungu utajua. Mungu akubariki na kusaidie, akuwezeshe wewe ambao ungali nje ya Kristo, neno ingali
Amen. Amen. Hapo swali moja hapa. Swali.
Tunapea swali jibu, lakini tayari mwenye kwanza sasa tufunge. Ila jinsi tu unauliza tunapea swali. Ila sisi muda wetu hapa kuambia kama tutoke. Sogea hapa si upige.
Pastor, mimi nilikuwa nizajia ba predestine wanasema fe hata fe zambi yatenda mbinguni.
Sogea ng'ombe hivi. Uliza.
Wanatufundishaka hivi predestine hata fe zambi hayatenda mbinguni, hata leo yaye hata fe yaye yatenda mbinguni. Sasa jua nini? Wewe sasa msimamo wake ni upendeleo.
Palestina au Mwisraeli?
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Amen.
Nisaidie kidogo ng'ambo yako. Sasa amena. Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Amen.
Sisi tunahubiri Injili kwa ufupi, kwa heshima ya watu tunajua kuheshimu watu. Soma kidogo pale. Juu na nani kuya kidogo. Meko. Yaani tunaheshimu watu na kila mtu dakika tunasema kwa asante sababu tuhubiri Injili hapa wakapoacha Injili tunahubiri, japokuwa Injili yakapendeza wakatuambia kama tufunge tutoke. Ndio tutatoka, ndio tunapata nafasi ya wewe swali nauliza, ila kwa muda ambao amena wa kufunga sisi tayari hivi tunamaliza.
Amen.
Kila tutakujibu ili tukuridhishe na pia wengine warizike. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Nasema predestine au mchaguliwa wa Mungu hatafanya dhambi ataenda mbinguni. Nitaka nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema kama yeye aliye wa Mungu apende dhambi.
Amen.
Mwenye kwa predestine wa Mungu anaweza kuwa wakati iko makosa. Me itafika pale makosa ataiacha ndani. Me kama anakufa kwa makosa ya vile mbingu atajipinga. Unakuwa kuni ya kulungula. Ndio predestine wa Mungu, mtu afanyaga maisha yake yote chini ya jua, pia anapiganishaka asitembelei manyanga. Hapana leo kwa wokovu afu wokovu ucheza nayo. Maandiko ndio inasema kama wokovu tuichunge. Amen.
Amen.
Tulinde sana wokovu yetu. Na hapana kuwa na ile imani njoo kwa mzambi niko mchaguliwa, eske unajua kweli kweli kwa mchaguliwa wa Mungu? Amen.
Amen.
Unajua kwa mchaguliwa wa Mungu kuna alama ya mchaguliwa wa Mungu ni mtu kwa mwenye kuna boga ya Mungu. Kwanza leo tuko kwa masambi zako, unafukuza bibi yako wa kwanza unatupa, unao mwingine wa pili, asema niko nani mchaguliwa. Utakuwa tukuni kwenda kumoto. Jua leo Mungu anaogopa dhambi. Amen.
Amen.
Wa Mungu anaogopa dhambi. Mungu hatajicontradire. Mungu hatajipinga. Anasema wenye dhambi wote wapi? Ni kwa moto. Juta utakosa mchaguliwa kwa dhambi juu kwa mchaguliwa ndani ya mbinguni. Haitawezekana. Juu Mungu hatajipinga. Na mchaguliwa wa Mungu ataogopa dhambi. Kama kwa mkosi ni mwanadamu, mbele kosa atafanya ima ile kosa itoke ndani. Uliza.
Sasa na ingine nilikuwa uliza juu ya msalaba. Msalaba anatuambia ni alama ya ukombozi. Basi Yesu alikufa kwa msalaba, maana ni alama ya ukombozi, hatukufa cha kutugomboa shi. Sasa sasa mtu amefundisha story makosa ya msalaba. Sasa niexplique kidogo tu mimi ile makosa ya msalaba.
Mimi nataka tu nikuexplique ila niseme kwamba kiutaratibu ila nafasi tupo mwenye nafasi sasa tufunge tutoke nafasi yake. Sasa atukupenda tushindane, lakini hizi maswali yako tunauliza tutakujibu. Amena.
Amen.
Tutakujibu. Tutakujibu. Ila mara mingi alipendaga tushindane na watu. Mambo hii ya maana hapana kushindana na watu bwana. Amena.
Amen.
Sasa unasema juu ya msalaba. Msalaba au mti ya mateso ilikuwa alama ya kutundika baba alifanya makosa. Mwenyewe anafanya ubaya ndio mtundike pale.
Amen.
Ilikuwa ni symbole ya malediction. Galati 3:13.
Galatia 3:13.
Ndiyo.
Tunasoma jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
3:13 Galatia inasema, Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati,
Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati.
akiwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Yesu alifanya laana kwa ajili yetu.
kama ilivyoandikwa, amelaaniwa kila mtu atundikwaye juu ya mti.
Kama ilivyoandikwa, amelaaniwa kila mtu. Yaani kila mabaya basi kutundikwa juu ya mti kufanya nini? Mwenyewe amelaaniwa. Yaani kutundika juu ya mti umefanya nini? Umelaaniwa. Na Yesu Kristo hakufanya dhambi.
Bakamtundika nini juu ya mti. Ukiangalia kwa Marko 8:34, Yesu akisema hivi kwamba mwataka mwanafunzi wafanye nini? Achukue nini?
Msalaba wake.
Msalaba wake mwenyewe ananifuata. Hapana wa Yesu. Wewe peke kwenye kwako. Ya Yesu ataiweza. Msalaba kupeleka ni nini? Ukubali kuteseka Yesu Kristo.
Amen.
Ukubali upigwe Yesu Kristo.
Amen.
Ukubali ufungwe Yesu Kristo. Ndio msalaba wenyewe utapeleka. Na hapana msalaba gani hii ya mti. Na kama mimi nakujibu ni kitu wewe swali unauliza, lakini mwenye hapa msalaba tufunge, lakini mimi kitu nikuulizishe swali lako lenyewe umeuliza.
Amen. Amen.
Utaratibu muda tulipewa tayari ushapita. Ila kulingana na maandiko, msalaba wa Mkristo ni wewe peke kubali uteseke juu ya Yesu Kristo, wafanye na dhambi, siku unafanya dhambi ndio unakamata msalaba wako unatia chini. Metanke ungali naishi maisha ya wokovu, msalaba wako unapeleka. Mkristo hata na usingizi anakuwa kafanya nini? Kupeleka nini? Msalaba nini ya kwake. Siku unafanya dhambi ndio unatia chini. Hapana ya plastiki, hapana ya mbao, itakusaidia kitu gani?
Amen. Amen.
Nadhani unaridhika. Tunasema asante kwa wote ambao walikubali kutusikiliza kwa muda ambao tumefanya.